Aha, bwana, mimi ni Kibanda Umiza kutoka Dodoma. Niliwaambia jana mimi naitwa Kibanda Umiza na kuwaumiza Simba, na wameshaumia mpaka sasa hivi warudi kupumzika. Walisema watuvulisha pumzi ya moto, imekuwa ya baridi mno, ina barafu hata haiwezi kuvutika. Wao ndo wamechukua kampa tena imerudi. Mimi niliwaambia walikuja waliungana Dodoma, lengo waipoteze Yanga isichukue ubingwa. Nikamwambia naitwa Kibanda Umiza. Naitwa Kibanda Umiza, hapa hamchukui matokeo. Tukapiga Dodoma mbili, hawakuamini. Nikamwambia sisi tumeshakuwa mabingwa, tunakuja kuwafunga nyinyi wenyewe Mwanza, tuchukue FA. Tunaenda kuimalizia hii mechi Arusha. Wamekula moja. Fundi wa mpira Feisal Salum Abdallah, Mzanzibari, mtoto watu mpole, hana maneno, kafashwi. Yaani nilipanga kikosi, kama ulinifuatilia vizuri hamkunisikia, lakini ndio kikosi kilichocheza leo. Na ndio tulicheza 4-3-3, ndio tulizocheza leo. Kwamba Shobo atakuwepo ndani, Maela atakuwepo ndani, Makambo atakuwepo ndani, nani Faisal atakuwepo ndani, Bangala atakuwepo. Na ndicho kilichocheza, wamepasuka. Na wahakikishia timu lao lilonalo inatakiwa wauze wote. Pale mchezaji nimeona ni mmoja. Mchezaji ni Onyango peke yake. Kila siku wanamsifia Inonga, hamna beki.
Inonga kamdhibiti hata Mayele yule.
Amdhibiti wapi? Kadondosha zaidi ya mara mbili. Kila kifinyo nenda huko anakubali. Yule Inonga mkimwekea yule anasaidiwa, anafichua makosa na Onyango. Onyango beki. Hata mimi nasema mimi shabiki wa Yanga, ni Yanga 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 kweli. Mwaka jana kumba Shabalala beki bora ni laana, TFF hawana akili, wana laana. Yaani huwezi kulinganisha Shabalala na Onyango. Onyango ni mtu chuma, anajua. Nakwambia. Hapo leo yenyewe kapunguza magoli Onyango. Walikuwa kula sita.
Sita.
Sita zilikuwa nyeupe kabisa kama ya mbuzi. Sema sasa basi imekuwa sio nani, tumepata moja inatutosha. Tunaenda kucheza finali ya Arusha na atakayepita kesho Azam au Coast. Tunawaomba wao wanaocheza uwanja leo watakuwa wameuzoea. Finali sisi kuja huko huko tutawapasua.
Mechi inayokuja na Coast na huenda mkatangaza ubingwa kwenye mechi hiyo kwa sababu alama tatu tu ndio mnazozitaka. Labda unaizungumziaje hiyo?
Sisi tushakuwa mabingwa, yani hatuwezi kutumia nguvu afu tuko kwa lupaso. Tunasema kwanza Coast hashuki, tukampiga. Mechi nyingine tuje tumalizie Dodoma kati ya Polisi na Yanga, tutapigia Dodoma. Tushaongea na viongozi, mambo yameisha. Mechi hiyo tutatangaza ile mchezo wa Dodoma. Sisi mabingwa, hata tukisema sasa tutaki kushinda, tu draw jumla mechi zetu zote, tusishinde tusifungwe, mechi zote zobaki tano, sisi ni mabingwa. Hadi sishaisha ubingwa.
Simba wamepoteza yote msimu huu katika makombe yote ambayo wameshiriki, hakuna moja hata moja ambalo wamelipata zaidi ya kombe la Mapinduzi. Labda inaweza kuwa ni sehemu ya mvurugano kwa Simba sasa.
Baba, ile timu ishakuwa na dosari. Unajua ngombe watu wanajificha, lakini timu ina shida. Yule tajiri yao anakuambia nichangieni hela ili nisajili. Kuna kitu hapo. Alafu wanataka kushindana na Yanga kusajili. Ni ndoto. Yanga ikitaka mchezaji sasa hivi huwezi kushindana nayo. Pesa tuliyochangia sisi tu wanachama, tunaweza kuleta mchezaji wa aina yoyote hapo wa Afrika akaja kucheza. Wa aina yoyote Afrika. Lakini wao hawana uwezo wa kushindana na sisi. Wamemshindwa Morrison. Wanampigia simu aje amalizie mechi hapa acheze. Morrison kazima simu. Kabadilisha na line.
Sasa hivi anakuja Yanga au?
Tunamtangaza wiki hii. Kataba make kikanuni na katiba, mkataba unaisha mwezi wa 5. Na huu ndo mwezi wa 5 ndio ligi iishe. Kwa hiyo ina maana ligi ikiisha mkataba hana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hana mkataba. Tutamtangaza sisi mwakani tusaidie kimataifa. Baki tukapeleka robo finali. Na angekuwepo kidogo ndo angetusumbua, lakini timu sisi tunayo.
Tunaenda Dodoma leo au tunalala?
Sisi tuna raha yote, tembee usiku tufie njiani. Yaani sisi tunakula raha na mnaenda tembea polini tufe. Tunalala, tunaondoka jua kali. Kila mtu aone wanaume wanarudi, hawana wasiwasi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Kutoka Dodoma. Napenda nimekuja kushukuru sana. Nimeshukuru sana kwa ubingwa tulioupata na nimejia tulipotoka Dodoma tulikuwa kwamba tunakuja kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hatuna shida. Kwa hiyo walimkamia Mayele mengi sana, walikuwa anamkamia Mayele. Mpira ulikuwa unatoka kwa Mayele kwa Makambo unakuja kwa Mayele anapiga mashuti target. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda na Mungu pia ni mwema sana. Lakini naambia Simba saizi hawatupati tena. Hatupati tena kwamba sisi tuko vizuri na tuko vizuri na ubingwa tunachukua, hauna shida aina yoyote. Na tumeshachukua, tunatangaza alama tatu tuliobaki.
Sawa.
Haya, hatuna shida zinazote.
Pamoja sana.
Pamoja sana.
Fresh.